Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Hebu bwana, kwenye hii vita ya Mange Kimambi na Elizabeth Michael naweza kusema point tatu kwa Elizabeth Michael, maana ameshinda bila ya kutumia nguvu na imebidi Mange Kimambi ashushe mapanga mwenyewe bila ya kushurutishwa na mtu yeyote, na amekubali kwamba kamkosea Elizabeth Michael na kwamba amepata information ambazo ni za uongo, kwa hiyo amelazimika kushusha mapanga chini. Lakini pia hapo hapo akamtaka Elizabeth Michael dili la kupima live liendelee kuwepo, na of course pia amepata information zaidi kwa kuambiwa kwamba gerezani baadhi ya wafungwa huomba dawa za VVU ili kupunguziwa kupewa makazi magumu. So yawezekana Lulu alitumia vidonge vya HIV ili kukwepa adhabu ya kufanya kazi ngumu akiwa gerezani. Sasa baada ya kuona alichokijibu Elizabeth Michael kwa mara ya pili, Mange akaamua kushare ujumbe mwingine akisema, posti iliyopita niliposti misinformation na mimi sipendi kuposti misinformation kwa watu. Nina platform kubwa sana na responsibility ya kuitumia kutoa habari za ukweli. Sipendi kushindwa vita, ila ni bora nishindwe vita kuliko kuwapa watu wanaoniamini information za uongo. Baada ya kuandika ile posti, kuna daktari kanifata WhatsApp na kunielimisha. Baada ya hapo nikazama Google na nimekonfamu alichokisema ni kweli. Ukinywa dawa vizuri za HIV, viral load yako inakuwa undetected, ila ukipima bado itaonyesha if you are positive au negative. Kumbe wanamaanisha kipimo cha wadudu wangapi? My bad, ni bora mnicheke kuliko ni spread misinformation au kuwalisha matango pori kwa makusudi. Ameandika Mange Kimambi akiwa anajitetea baada ya mwenyewe kukiri kwamba alichokiandika kuhusu Lulu amekosea. Lakini pia hakuishia hapo, akaendelea kusema akisema hapo hapo pia kwenye ile posti niliona komenti nyingi zinaongelea kuwa huko gerezani huwa kuna mchezo pia, wafungwa wanacheza na madaktari, wanapewa cheti cha HIV na wanakuwa wanapewa dawa ili usitoke kufanya kazi ngumu, na pia anatumia hiyo kupewa ari paroli. So yeye Lulu alichotakiwa kusema ni kwamba dada, ndiyo nilikuwa nakunywa dawa gerezani, ila nilifanya tu ili wasinifanyishe kazi ngumu, ila sio kuongea azifu, habari yangu ni ya uongo. Hapo ndo aliponitibua mimi, sipendagi kuharibiwa kazi. Haya mdogo wangu, niambie lini tuingie live ya subscription channel kufanya hiki kipimo live, ila nataka vijana wangu wawe na wewe hapo kwenye live ili kuhakikisha hicho kipimo cha kwako ni valid. Imebidi ashushe mapanga namna hiyo Mange Kimambi, na akasema yupo radhi kufanya vipimo yeye na Elizabeth Michael ili waumalize huu utata, na mwisho wa siku wa Tanzania wajue kile ambacho kinaendelea exactly kama ni cha kweli. Sasa itakuwaje kwa sasa sifahamu, lakini nikijua nitarudi kukujuza ili tuishi tukiyajua kwa pamoja yale yanayojiri kwenye mitandao, na ili uwe wa kwanza kuyajua utatakiwa kunichagua kila mara. Subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share na wengine waje kujumuika na sisi hapa tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.